Nimekuandalia hapa uchambuzi wa kwa nini watu wapole, watu wenye haiba kama ya Rais Samia Suluhu Hassan huwa wanachukiwa, wanaenezewa chuki na watu wanaowazunguka au wapinzani wao. Songa nayo. Ya kwanza, sababu ya kwanza, kwa kuwa ni mkimya, ni mpole, mnyenyekevu, basi watu huwa wanafikiria kwamba sio tishio lao, sio mtu wa kumhofia. Wanaweza wakafanya chochote mbele yake, wanaweza wakaongea chochote mbele yake kwenye safari yake ya mafanikio. Sasa inapofika point, anafika pale ambapo hakutarajiwa, huku mtu huyu ana siri zao, aliwahi kuwasikia wakiongea vitu vyao mbele yake, kwa kuwa walimwona hana madhara. Wengine wamewahi kumdharau kwa kuwa wanamwona atatufanya nini. Watu wanaanza kupata hofu. Kwa hiyo hofu yao ile walionayo wao ndani kwamba atatudhuru kwa kuwa tumewahi kufanya vitu vingi vya ajabu mbele yake, ngoja sasa tuieneze, watu wengine pia wamchukie, watu wengine pia wamuone huyu mtu ni hatarishi, ili watusaidie kwenye mapambano ya kumuondoa. Hii inakutokea hata wewe kwenye maisha yako ya kawaida. Kama umegundua kuna mtu anaweza akakukosea wewe kosa mkiwa wawili, yani nobody else is watching. Lakini siku atakayo kuona wewe upo kwenye nafasi ya kumuumbua, hata kama bado hujamuumbua, una uwezo wa kumuumbua ukitaka, ndipo hapo anapoanza yeye kukuenezea wewe chuki. Binadamu ni wale wale, hata awe kiongozi, tabia ni zile zile. Kama ambavyo unatendewa hivyo na watu wa kawaida unaoishi nao, ndivyo ambavyo hata watu wa kwenye siasa nao hivyo hivyo. Huyu mtu amewahi kuwa mbunge viti maalum, huyu mtu amewahi kufanya kazi kwenye asasi za kiraia, huyu mtu amewahi kuwa naibu waziri, huyu mtu amewahi kuwa waziri, huyu mtu akaja akasave kama mwenyekiti wa bunge la katiba mpya. Kwa hiyo kama ni visanga vya wanasiasa anavijua vingi, na kwa upole wake basi pengine hata kuna vingine vingi sana vibaya vimetendeka akiwa anavishuhudia, kwa sababu watu walihisi hana cha kutufanya, mpole huyu. Sababu ya pili ni ubinafsi. Kwenye ubinafsi hapo, binadamu wengi wenye haiba za ubinafsi huwa wanapenda kuwashusha wengine ili wao wajihisi wapo juu. Sasa hapa nakupa mfano halisi wa watu waliokuwa kwenye safari za kisiasa ambao nao walikuwa wanajiona kabisa wamejipata, ndoto zao zile pale wanazitazama mbele kama unavyotazama kioo chako sasa hizi unaniona. Yaani ndoto yake mtu alikuwa akisimama kwenye kioo hivi anajiona kabisa 2025 Magufuli akimaliza mchakato wake, mimi nakuwa fulani, mimi nakuwa makamu wa rais, mimi nakuwa waziri mkuu. Sasa Mungu naye alipoingiza mapenzi yake yakatokea ya kutokea, afu pap kiti kikabadilika, manake na hesabu za kisiasa nazo zinabadilika. Sasa ubinafsi wa wale watu hawataki kuamini kwamba zile ndoto zao ambazo walikuwa wanaziona kabisa pua na mdomo zinakaribia kutimia. Saizi wanajua fika wanatakiwa wajipange upya, kwa sababu kama 2025 mgombea ni Samia Suluhu Hassan, maana yake kufikia 2030 kutakuwa na watu wengine pia wapya walioingia kwenye system, kutakuwa na watu wengine pia ambao nao wamejipanga kifedha, tutaenda kugombea. Kwa hiyo kwa nini tusimtikise huyu huyu aliyepo atoke? Lakini pia kuna watu ambao walikuwa juu sana kutokana na ambayo yametokea juu ya nchi hii, na sasa hivi kiongozi anakuwa mtu mwingine, wale watu wanarudi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo njia yao ya kujifariji kwenye ule ubinafsi ni kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya. Mfano, kuna watu wana ile yule mimi namjua nini yule, kwani anaweza basi? Mfano, kuna mama mmoja, sitomtaja jina, kuna mama mmoja amekaa kwenye siasa za hii nchi muda mrefu sana. Ni mmoja wa wanawake mashuhuri sana kwenye cycle za kisiasa, ambao kwa level zao walikuwa hata na uwezo na wao wa kugombea urais kama lolote lingeweza kutokea kwa kipindi kile, au kama jamii ya Watanzania ingekuwa tayari kumpokea mgombea wa kike kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa ndo wanasema jitihada izidi kudura. Kudura ikamwangukia Samia Suluhu Hassan. Nini kinatokea? Wamama wale wale ambao walikuwa wametangaza wanapumzika siasa, ndo saizi wameibuka, wanakuwa wa kwanza kumsema vibaya Samia, kumwongelea vibaya Samia. Hapo ndo tunakuja pale kwenye ubinafsi. Mtu anajifariji like, we Samia nini wewe, mimi nishafika mbali, mimi nishaenda hadi huko UN. Ndio ulifika UN, lakini ndo upata bahati ya kuwa rais sasa. Kubali yaishe. Sababu ya tatu ni Ni kukosa mipaka ya utu. Watu wasioheshimu personal boundaries, boundaries ambazo mtu anajiwekea, huwa wanaamini mtu akiwa mnyenyekevu, mtu akiwa mpole, mtu akiwa mkimya basi ni dhaifu. Kwa hiyo wanafanya chochote kile kwa sababu wanaamini hauwezi kuwafanya lolote. Wanafanya hivyo kupima mamlaka yako, yani wanajaribu kukuonyesha wewe, wanakukera makusudi kwamba hauna cha kunifanya, hauna mamlaka. Takupa mfano. Olewa na mtu ambaye alikuwa karibu sana na mama yake pamoja na dada zake kiasi kwamba anawahudumia kila kitu, afu ndo utaelewa hii scenario inaongea. The moment wewe unaolewa, ndo wale wifi zako watakufanyia visanga ambavyo kwenye nyumba zao wasingekubali mtu afanye. Kwa nini wanakufanyia wewe? Ni kwa sababu wanataka kuonyesha wewe hauna mamlaka mbele ya kaka yetu. Sisi kaka yetu tunamjua kitambo, we go way back sisi na kaka yetu. Watu wasiokuwa na heshima ya mipaka ya utu ndo wako hivyo. Mkwe anapokuwa anaingia kwenye familia, hata kama ni mkali kama mimi hapa, ana mdomo kama mimi, anakuja na heshima zake kama alivyoelekezwa kwao, anaingia kwa upole kwenye nyumba za watu. Lakini anaingia pale sasa, anakutana na watu wanaenda kumjaribu, kumkanyaga miguu, kumpanda kichwani, kumuonyesha una mamlaka wewe humu ndani. Ndo wifi sasa anapomwambia kaka mtu, anamwambia mume wake sasa, ndugu zako hapa sitaki waje, si mnataka waonyeshe mamlaka? Ndo anapoanza, sitaki hapa mdogo wako aje. Unaenda tena unanyimwa chakula na wifi. Unaenda wifi anajifungia ndani, hataki kukupokea. Unasema tena oh, wifi anisikilizi, wifi mbaguzi. Kumbe wewe ndo ulianza kwa kumpima mipaka. Na kwenye siasa hivyo hivyo, watu wana tabia ya kuassume kwamba siasa ni ya watu wakali, ni watu wanaofoka na kukaripia kama baikola hapa. Mtu akiwa mpole basi tunahisi ana udhaifu. Kwa hiyo wanakutikisa kiberiti pale kwa sababu wanaamini wewe hauna la kuwafanya, na wanakutest makusudi ili waonyeshe jamii kuwa wewe hauna la kuwafanya. Haya, na sababu ya nne, kwa nini watu wenye kariba kama ya Samia Suluhu Hassan wanachukiwa hata kama wanafanya kazi nzuri? Sababu ya nne ni hofu ya mabadiliko. Watu wanaogopa mabadiliko. Mabadiliko kwenye siasa ni mazito jamani kuliko mnavyofikiria nyinyi. Watu wengi ambao hawakuwahi kutarajiwa kuwa viongozi, waliposhikaga uongozi ndo walitetemesha hii dunia. Nakupa mfano. Kuna rais mmoja wa Marekani, Abraham Lincoln. Kipindi anaanza siasa zake, watu walikuwa wanamuona ni mtoto wa kijijini, mshamba tu, atatuambia nini? Lakini huyo ndo mtu aliyeiongoza Marekani kwenye vita wenyewe ya wenyewe mpaka akakomesha utumwa. Jambo ambalo Wamarekani wengi wazungu hawakulifurahia kwa sababu walikuwa wananufaika na ule utumwa, and like nina kijakazi wangu hapo wa kumtuma na kumfanyia chochote ninachotaka kwa miaka yote, nani atamuondoa? Yule rais ambaye wao walimuona dhaifu ndiye aliyekuja kukomesha biashara ya utumwa. Ndio maana watu wanaogopa sana watu wapole wapole, yani wanawaogopa kwa sababu wanajua cheo kina tabia kumbadilisha mtu. Nakumbuka hiki kitu pia nimewahi kuambia. Mtu anapokuwa anapambania kiti ni rahisi kukupa ahadi nyingi, ila akikipata ndo ataelewa kwa nini vitu fulani vinatendekaga kwa mtindo fulani, kwa sababu cheo huwa kinambadilisha mtu. The seat defines the person. Sasa wanaojua siasa wanalijua hili fika. Ndio maana wakiona mtu mpole amekalia kiti wanataka wamuondoe haraka sana, kwa sababu hatujui huyu analeta maajabu gani. Si unanielewa? Hata wewe mwenyewe kwenye huba lako hakuna mtu anayekutandika matukio kisawasawa kama ule bebi wako mpole. Kwa sababu atakupiga vitu ambavyo hukutarajia, vina hit vizuri, vinakuwa surprise. Yes, tuje kwenye mfano mwingine, Tanganyika. Wakoloni kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaanza siasa, walimchukulia poa kwamba ni mwalimu mpole, kiasi kwamba wakamtishia achague anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa mwanasiasa, kwa sababu walifikiri hajaiva kwenye siasa. Matokeo yake alipochagua siasa, Nyerere ndo anaenda kuwa kiongozi wa kwanza anayeitisha ajenda ya umoja kitaifa badala ya makabila. Anatengeneza vijiji vya ujamaa, anakuja anaiunganisha Tanganyika na Zanzibar, anakuja anaeneza Kiswahili, alafu anakuja anasaidia nchi zingine kupata uhuru. Worst nightmare kwa wakoloni alikuja kuwa Nyerere ambaye hawakumtarajia. Kama wangekuwa wanajua Nyerere yule mwalimu baadaye anaenda kuwa kisanga chao hivyo, naona wangemuuaga mapema sana. Kwa hiyo same as kwa Samia Suluhu Hassan, amekuwa mtu wa kwanza kukata mdudu wa bandari, mdudu ambaye alimsumbua John Pombe Magufuli mpaka John Pombe Magufuli akasema labda Nikitengeneza sehemu ya magari kupaki, labda wizi bandari utapungua. Hola, watu bado walikuwa wanamuibia Magufuli hapa chini ya pua zake. Yaani mtu anafanya kazi na Magufuli na anapiga pesa bandari. Wewe. Alafu yule mtu mpole kuliko wote ndo akaja akasema, aha, sasa mimi sitaki ubaya na mtu, mimi napangisha bandari. Nyie kama wezi muibieni Mwarabu. Alafu kamwekea Mwarabu kiasi chake kwamba wewe Mwarabu, mimi nataka kila mwezi unipe kiasi fulani. Nataka kila mapato yako niwe nayachungulia kwa kamera na yaona. Alafu ukiamua kupata hasara ni juu yako, ila mimi kila mwezi nataka hela yangu ifike kiasi fulani. Mwarabu acheki na wowote pale. Waliokuwa wanapiga hela zao saizi yala we, yala we, yala we, yala we. Mabadiliko kama hayo ndo watu hawayataki, ndo maana hawapendi viongozi ambao wao walikuwa wanaona wapole na wakimya.